Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Amma ba'd, namshukuru Mungu, amani ya Mungu iwe juu yenu ndugu zangu. Mimi ndugu yenu, rafiki yenu, mtoto wenu, mdogo wenu Sharifu Teacher. Leo hakika ya hili ninalokuambia, ninaapa kwa Mola wangu aliyekuumba wewe na mimi, hili jambo si la mzaha. Si ushaambiwa nyota yako imefunga sana eh? Ushaambiwa bwana, nyota yako imefungika bwana, imefungwa bwana, basi nifungueni nyota. Lakini mambo unaona bado magumu, madeni, biashara zinashuka, ahadi hazitimii, fitina kila kukicha, wapenzi wanakukimbia. Ukiuliza eti nyota yako imefanyaje? Imefunga au imefungika. Wallahi nakwambia nyota haisafishwi na maji. Nyota haisafishwi na maji. Nyota inasafishwa na elimu. Ndo maana hapo ulipo wewe ushakwenda kutibabiwa sana. Sasa ninaapa kwa hili ninalokuelekeza hapa, unachotakiwa tu uwe serious. Kuwa serious. Nenda katafute nazi ndugu yangu. Mwenyewe tafuta nazi. Zikwangue nazi zako. Shida ni nazi tu upate. Hakuna kitu ambacho kinachofungua ndugu yangu kama nazi. Nazi inafungua sana. Nazi ni kiumbe kinachosikia, hakipingi. Nashukuru sana ndugu yangu, ndugu zangu, nimepata subscribe zenu kwa wingi, comment kwa wingi, na nipa moyo kwa kweli. Na wewe ambayo usi subscribe channel hii, ningekuomba usubscribe ili tuwe wanafamilia, tujifunze. Ninatoa haya si kwa kutaka umaarufu. Nakwambieni kabisa. Ninatoa haya, ninaamini katika nyinyi mnaonifuatilia, katika nyinyi mnaonisikiliza, utanizika kiubinadamu. Kuzikana ni ile, kuzikana si mpaka mtu afe. Yani kuzikana katika shida na raha. Sheikh Sharifu vipi? Kujuana hali. Lakini pia aweza akaja kutokea mtu miongoni mwenu akafanikiwa, jambo lake lilikuwa zito, limemkalia vibaya, akafanikiwa. Mimi na umaskini wangu na elimu yangu akanipa kitu ambacho kikanisaidia katika maisha. Nimekosa, nimepata. Kwa hiyo mimi sitaki umaarufu na kufundisha kitu ambacho kilichokuwa OG, ufanye mwenyewe ushindwe tu mwenyewe. Mimi sikuelekeza mpaka chukue majani, mimi nakuelekeza tafuta nazi. Ila kama utataka kutumia alfabeti za Kiswahili, yani alfabeti za Kizungu, sawa, tumia. Lakini ni mimi ningependa tumia alfabeti za Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu yani uchawi wake uko juu, nguvu zake ziko juu. Kuna uchawi mzuri na mbaya. Hiki ninachokielekeza hapa ni uchawi mzuri. Ufungue nyota yako, ondokane na hiyo mitihani. Kila siku wewe ndugu yangu ukipanga jambo aliwi, ushapanga wewe mwaka 2024 ufanye jambo fulani katika biashara zako unazozifanya, ufanye jambo fulani, lakini jambo lenye haliwi, unaenda kwa waganga, unaambiwa umerogwa, umerogwa na shangazi zako, umerogwa. Ndio vifungo hivyo vya kurogwa vipo. Watu si ndio wanoroga wanadamu bwana. Lakini sasa ushafanya, lakini bado. Sasa mimi nataka mkono wako usiudharau. Tumia mkono wako kufungua jambo lako. Pengine huyo unamfuata ana mamlaka kukufungua wewe. Pengine huyo unamfuata ana power ya kukufungua wewe. Wewe na huyo unamfuata, ingelikuwa Mungu alivyopanga, pengine ingelikuwa huyo unamfuata wewe ndio umfanyie dua, wewe ndio umsaidie, lakini huyo unamfuata daraja yake iko chini. Ndio maana unamaliza waganga. Kwa nini? Kwa sababu power yako ya asili aliyokupa Mungu, nyota yako ndio hiyo power yako ya asili aliyokupa Mungu, ni kubwa kushinda huyo mganga ulomfuata. Ndio maana unamaliza madaktari.
Sasa mimi nataka utumie mkono wako kufungua ili jambo. Hakika nakwambia na kuapia utafanikiwa. Kuwa serious tu. Lakini jambo hili litafanyika kwa kujirudia rudia. Ina maana utafanya siku ya kwanza, utasubiria siku nyingine utafanya, utasubiria siku nyingine utafanya, utasubiria siku nyingine utafanya, siku 4. Sasa basi, ili nende haraka haraka, tumia alfabeti za Kiarabu. Chukua jina lako, chukua na jina la mama yako, sio lile cha usiku ambaye aliyepewa na familia yake kipindi cha udogoni, jina la kiajabu ajabu, mama anaitwa cha usiku, mama anaitwa Mwasafari, mama anaitwa sijui ya majina gani. Achana na, ndio maana unakuta watu waingizwa kwenye uchawi, kwa sababu mtu ampaje mtu cha usiku. Badilisha jina lo. Ukiliona jina baya badilisha shekhe. Ukiliona jina baya dadangu badilisha, nakutia mitihani. Majina ya kurithi haya, umerithi jina la bibi yako cha usiku, Kibibi. Kibibi jina gani bwana? Utakuwa kibibi hivyo hivyo, utakuwa upendi, unaonekana kibibi wewe kila unapopita. Badilisha jina hilo, jiite jina, tafuta majina mazuri bwana. Watu wanapeana majina ya ajabu ajabu, hayana muelekeo. Sasa mama yako kakuzaa, kabadilisha jina lake, anajiita Fatuma. Sasa usichukue lile jina la asili la zamani, eti sijui kibibi, sijui Mwasafari, sijui cha usiku, achana nalo. Chukua hili jina ambalo la sasa hivi. Kwa hiyo utachukua jina lako na jina la mamako, tafuta idadi ya hili jina, kwa sababu kila herufi ina idadi yake. Mfano nitatolea, unaona hii simu kuna A B C D E F G, si ndivyo eh? Mpaka Z. Sasa kifano hii A kiutaalamu ina maana imeshika namba 1, B imeshika namba 2, C imeshika namba 3, D imeshika namba 4, E imeshika namba 5, F imeshika namba 6, G imeshika namba 7, H imeshika namba 8, I imeshika namba 9, J imeshika namba 10, K imeshika namba 11. Kwa hiyo inaendelea hivyo. Sasa mfano huyu mtu anataka kuangalia jina lake kwa kutumia idadi ya lugha ya Kiarabu ili apate jina lake na la mamake lina idadi gani, lina namba ngapi, lina idadi gani, lina uzito gani, lina mizani gani. Kwa hiyo utaangalia katika abjadi. Sasa basi, ikiwa kama huwezi, naomba unitafute nikutazamie hiyo nyota yako ni nyota gani. Lakini ili nikutazamie nyota yako, gharama yake ni shilingi 15,000. Tuma 15,000, nitakuangalia hiyo nyota yako. Kama huwezi, kama unaweza basi utafanya hivyo. Kwa hiyo utatumia lugha ya Kiarabu. Kama unataka kutumia lugha ya Kiswahili basi tumia. Kwa hiyo utachukua jina lako, utaangalia mizani yake. Mfano Adamu. Kwa Kiswahili Adamu, kama wewe unaitwa Adamu, ili nimetolea mfano. Kwa mfano Adamu. Adamu inaanza na A. Yaani hiyo A ni moja, unaandika moja. Alafu inakuja ni D. A B C D inakuja D. D ni 4, kwa hiyo 1 jumlisha 4 plus 4 unapata 5. Alafu inakuja nini mbele tena? Inakuja tena A. Kwa hiyo inakuwa ada na unajumlisha tena 1, A ni 1, inakuwa 5. Hivyo hivyo mpaka unamaliza jina lako. Na jina la mama yako nao hivyo hivyo mpaka unamaliza. Kwa hiyo unachukua jina la mama na jina la kwako, ukishapata jina la mama yako idadi na jina la kwako idadi, unazijumlisha zile namba. Zile namba utakazozijumlisha, kisha baada hapo zigawanye kwa 12. Ukishazigawanya kwa 12, hicho kitakachobakia ndiyo nyota yako unatakiwa uifungue. Utafunguaje nyota yako? Kwa hiyo inshallah biidhnillahi ta'ala karim, kama tutawahi, kama muda utatutosha tutamaliza nyota zote, na kama muda haututoshi tutazizungumzia chache na chache tutaziacha. Sasa kama utagawanya 12, haitozidi, haitobakia 13, mwisho itabakia 12. Ina maana inaweza ikabakia 0 0 chini kule, ukagawanya ikaingia mara kadhaa ikabakia 0 0 0, maana yake imebakia 12. Sasa basi tunataka tuijue nyota yako. Ushagawanya namba, tunataka tuifungue, unataka ujifungue mwenyewe na unafunguka kweli. Imebaki moja. Ikiwa umegawanya ikabakia moja, nyota yako ni ya punda. Tafuta nazi 15, kanunue nazi 15. Hizo nazi 15 hakika ndugu yangu na kuomba uzivunje katika siku ya Jumanne saa 1 ya asubuhi kamili. Yaani ile saa 1 kamili anza kuvunja hizo nazi.
Lakini katika hizi nazi zikwangue vizuri, andika shikeri ya jitimai ya jaudala. Sawa, katika hizo nazi andika shikeri ya jaudala. Kwa hiyo utaandika shikeri ya jaudala. Shikeri ya jaudala nadhani inajulikana ni 1 1 2 1. Kwa hiyo utaandika shikeri ya jaudala katika ile nazi moja, katika zile nazi 15, kila nazi moja andika shikeri ya jaudala 1 1 2 1. Shikeri ya jaudala 1 1 2 1. Katika nazi 15 andika shikeri moja, kila nazi moja andika shikeri moja, alafu chini andika jina lako, alafu tia nia hii. Saa 1 katika siku ya Jumanne, wewe mwenye nyota punda, geukia mashariki, sema ya Rabbi, mshukuru Mungu kupitia nazi ile, mshukuru Mungu kwa kukuamsha salama, mshukuru Mungu kwa kukupa afya. Baada ya kutoa shukurani zako za dhati kwa Mungu, kisha muombe Mungu, wewe nimeshika nazi hii, ninakuomba kupitia shikeri hii na nazi hii, navunja kupitia saa hii, hakika ya saa hii ndio imesimama nyota yangu mimi, ninafungua nyota yangu, naifungua nyota yangu, kila kilichokuwa kizuri katika nyota yangu, riziki, afya, harakati, kazi, matarajio, maisha mazuri, sijui nini na nini na nini na nini na nini, ninaomba nikipate. Lakini kila kilichokuwa kibaya basi ninaomba kiniondoke. Kwa hiyo kilichokuwa kibaya utatilia kifungo, uchawi, nini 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 na nini. Kisha baada ya hapo utamalizia kusema kama itafunguka nazi hii, ikafunguke mimi nafsi yangu na nyota yangu na vilivyokuwa vizuri katika nyota yangu, insha Allah, kwa nguvu zako wewe Mungu, kupitia nazi hii. Sura yako imeelekea mashariki. Nguo unataka kuzivaa wewe mwenye nyota hiyo ya nini, ya punda, lazima kama ni mwanamke basi uwe na kitenge kipya chekundu, yani utavaa kitenge chekundu au kanga nyekundu chini na juu mpya. Kazi yako kuchukua nazi, unashika unavunja. Hakikisha nazi hizo uzivunje katika saa ya saa 1 siku ya Jumanne, ikiwa ni mwanamke. Ikiwa ni mwanaume, vaa msuli wako mwekundu, uwe na t-shirt yako nyekundu iliyokuwa mpya. Sawa? Tia nia hiyo, vunja, tia nia hiyo nilosema hapa, vunja nazi hizo katika siku hiyo ya Jumanne saa 1 ya asubuhi. Insha Allah. Fanya jambo hilo kulirudia rudia mara 4. Jumanne ya kwanza, Jumanne ya pili, Jumanne ya tatu, Jumanne ya nne. Kama upo serious kweli unataka kufunguka, lakini kama unataka kupigwa pesa kila siku, nenda ukapeleke mambuzi na makondoo. Fanya hivyo ndugu yangu, we mwenye nyota ya punda. Mwenye nyota ya ng'ombe imebaki namba 2 chini, umegawanya ikabakia 2 kule, manake nyota ya ng'ombe. Ikiwa ni nyota ya ng'ombe, huyu mtu mwenye nyota ya ng'ombe akiwa mwanamke au mwanaume, basi asubirie siku ya Ijumaa saa 8 kamili awe na nazi 11 ziandikwe shikeri ya Nusrati Dakhira 2211, ageuke kaskazini. Akiwa mwanamke awe na kanga mpya nyeupe, akiwa mwanaume awe na kikoli au awe na msuli mweupe na t-shirt nyeupe. Geukia kaskazini, geukia kaskazini, tazama kaskazini, nazi hizo zivunje pale. Tia nia ile nilokuambia pale, mshukuru Mungu na kila kitu na kila kitu. Fanya hivyo kujirudia rudia katika siku za Ijumaa zikiwa 4, usiache hata Jumaa moja. Wallahi, wallahi nakwambieni kweli, mkifanya hivyo mtafanikiwa. Mtafanikiwa. We mwenyewe utaona mambo yako yanarudi kuwa mapya na mafanikio na bahati zinaanza kurejea. Huwezi nitafute mimi Sharifu Teacher kwa namba zangu za simu 07 42 23 45 54. Nakwambia hakika, ukija kwangu mimi nitakuagiza hivi vitu, lakini nitakuongezea na kafara ili nikuwekee na kinga katika hilo ambalo nitakalo kufanyia. Mwenye nyota ya mapacha siku yake ya Jumatano ikibaki namba 3, kajumlisha zile jina lako na la mamako kagawanya kwa 12 chini kabaki 3, basi nyota yako ni ya mapacha. Siku yake ni siku ya Jumatano, unatakiwa uwe na nazi 15. Ikiwa mwanaume awe na nguo za bluu, amevaa nguo za bluu, iwe chini iwe na juu. Ikiwa mwanamke awe na kanga mpya lakini zina rangi ya bluu, akiwa ameelekezea sura yake, ameelekezea magharibi. Magharibi akiwa na nazi 15, andike shikeri ya jitimai 2112, atia nia hizo, avunje nazi hizo zote hapo. Na wote watakaovunja nazi hizo ninawaomba waziache nazi hapo hapo Mpaka kesho asubuhi ndo utazichukua, utaenda kuzitupa sehemu nyingine. Utaenda kuzitupa labda katika njia panda huko. Utaenda kutupa tu njia panda. Sawa eh? Utaenda kutupa tu sehemu nzuri au katika mti uliomea, mti wenye matunda. Kwa hiyo utafanya hivyo. Mwenye nyota nini ya mapacha? Mwenye nyota akaa, nitaishia hapa kwenye nyota akaa. Mwenye nyota akaa imebaki namba 4, chini imebaki namba 4. Basi huyu afanye jambo hili katika siku ya Jumatatu saa 1 asubuhi. Sura yake akiwa ameelekea magharibi. Awe kama ni mwanamke kanga ziwe nyeupe. Ziwe nyeupe, kama ni mwanaume vitu vyake atakavyovaa viwe vyeupe, akiwa amegeukia wapi? Magharibi. Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Andika shikeri ya bayadha 2212. Shikeri moja katika nazi moja tu. Vunja kwa nia nilizokuelekeza. Piga nazi kwa nguvu, alafu niambie wewe kama hujafunguka. Hata mchawi gani atoke mbinguni aliyekuja kukufunga, ukifanya hivyo utafunguka. Mimi naelekeza hilo jambo, niko serious, wewe ufanye. Utaki, unaona masiara, nenda katupe pesa zako kila siku, uogeshwe maji ya bahari na maji ya mto. Kwa hiyo ninaishia hapa katika nyota kaa. Biidhnillahi taala karimu. Mnalipenda darasa, tuendelee, nitaziona kamiti zenu, tutaendelea na nyota Simba kesho na nyota 4 kila siku, tutaendelea nyota 4 4 mpaka tutapomaliza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au kesho nitamaliza nyota zote ikiwezekana, kutokamana na komenti zenu. Roho ziwe hai. Ili nalokuelekeza hapa ni elimu ya kitabu, upate kokote hii tena nakufundisheni kabisa dhahiri. Da, nimepata bahati sana hakika. Kwa hiyo fanya ndugu yangu, ondokee na vifungo. Ukiondoka na vifungo ukifanikiwa, mimi unaweza ukanisaidia. Ujanisaidia kipesa hata kimawazo, hata kunifanya kuwa rafiki yako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya pili.